Sekta za ubunifu kwa ujumla zina faida, zinafaidi uchumi na pamoja na pia hakuna sekta inafanya kazi peke yake, zinashirikiana. Ili nitengeneze filamu ninahitaji soundtrack, lazima nitafute mbunifu wa muziki. Ili nitengeneze muziki ninahitaji mavazi, lazima nitafute mbunifu wa mavazi. Ili nitengeneze batiki yangu lazima nitafute nani atakwenda kuitumia. Ili nitengeneze utunzi wangu mzuri wa kishairi lazima niujue muktadha gani nitaupeleka ili watu waweze kuupokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinashirikiana, vinahusiana. Sekta za ubunifu pamoja na fursa zake na michango yake. Kwanza, watendaji wakubwa katika sekta za ubunifu ni wanawake. Semeni uongo.
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa kweli ipi ya mimi kusema uongo au kusema kweli? Hadithi zake nyingi zinasawiri mwanamke. Angalia filamu 10, 8 zinamgusa mwanamke. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tegemeo kwa namna gani zitauzwa sokoni zinatutegemea wanawake. Uongo kweli?
Kweli.
Mwanamke ni roho katika sekta za ubunifu, na ninasema kwa mfano katika sekta ya filamu ambayo ndio sekta ninayosimamia, ni roho ya filamu. Sisi kama wanawake tuko kwenye sekta za ubunifu. Je, ninapoambiwa nenda ukawe dansa, ninatumika kama chambo au ninatumika kwa kujitambua kwamba ninapaswa kufanya nini?
Ndugu zangu, sisi kama wanawake tuna nafasi kubwa kama mlivyosikia. Tuna nafasi kubwa sana katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini katika kazi yetu ya sanaa tuna nafasi kubwa zaidi. Na kama mnavyojua, sanaa ni kioo, kioo cha jamii, na sisi ndio wasanii wenyewe. Kwa hiyo sisi kwa maneno mengine ndio kioo cha jamii. Lakini kama tunavyojua, katika sekta zote, ziwe za kilimo, ziwe za afya, ziwe za tasnia yetu hii sekta ya sanaa, ziwe za elimu, sekta zote, changamoto zinazowakabili wakina mama ni tofauti na changamoto za kiujumla. Uongo kweli jamani? Sisi wakina mama tuna changamoto tofauti kabisa. Serikali inawatambua wasanii, inawatambua na inawapenda sana. Na kikubwa kinachoonyesha ni kwamba kwa mara ya kwanza mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alipoanza kutangaza wizara katika muundo mpya, kwa mara ya kwanza sekta ya sanaa inajitokeza katika jina la wizara, Wizara ya Utamaduni. Uongo kweli? Kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa kwamba serikali inawatambua wasanii na inatambua mchango wa sanaa katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunapokutana hapa siku ya leo, pamoja na kutambuana kama nilivyosema mwanzoni, tutambuane, lakini pia tuzungumze mambo ambayo changamoto zinazotukabili sisi wanawake. Na katika changamoto hizi tutaona kwamba sera ndizo zinazoongoza sekta zote katika nchi yetu, kuwepo kwa sera. Na hivyo hivyo katika wizara yetu zipo sera. Katika upande wetu wa sanaa tuna sera ya utamaduni, ambapo sera ya utamaduni sanaa inatajwa ndani mle, lugha inatajwa ndani mle. Lakini katika kuangalia changamoto ziko nyingi, na hivyo tumeona kwamba ni bora tufanye mapitio ya sera ya utamaduni. Lakini vile vile sasa, kwa sababu sanaa ni pana, ni sekta pana, haiwezi kuendelea tena kuwemo katika ile sera ya utamaduni. Kwa hivyo tutakuwa na sera ya sanaa. Kwa hiyo tuko katika mchakato sasa wa kuandaa rasimu ya sera ya sanaa. Tuna sera ya lugha pia ambayo inaendelea, iko katika mchakato. Zipo changamoto kwa upande wa lugha. Kwa tukizipata hapa tunaweza tukaziingiza katika sera ya lugha. Nadhani tutakubaliana kwamba tunapokuwa pamoja, kundi kubwa, wanawake na wanaume, si rahisi sana kuyapata yote kwa undani.
Mimi pendekezo langu au
Ushauri wangu kwa wizara katika tasnia ya washairi, tumekuwa tukiwasikia washairi wa kiume wakivuma sana kuliko washairi wa kike. Tuna kina Mzee Sudi Andanenga, walikuwepo kina Shabani Robert, lakini leo tuna kina Mama Sikuzani Jalala, ni waandishi wazuri wa mashairi, lakini hatuoni hata fursa wakizipata. Kwanza katika vyombo vya habari, labda tuwajue wenyewe ni kina nani, lakini tuna waghani wazuri, nikiwemo mimi, sauti ya Nai, ewe Nai yangu watumbuize, waeleze. Tupo, lakini fursa ya kuzipata zinakuwa ni ngumu. Tukizungumzia mama burudani, tuna wasanii kina Dakesha wanatoa burudani, lakini mama, when it comes kwamba tuna mikutano ya kiserikali, tuna mikutano mbalimbali ya kitaaluma, kama tunaalikwa kwenye mikutano ya kitaaluma Kigoda cha Mwalimu Nyerere kwenda kuwafunza watoto wa chini wajue ushairi ni nini, wanasoma kwenye masomo mbalimbali. Kwa nini tusipate mialiko katika Wizara ya Habari twende tukaghani tuwatumbuize watu? Shairi, sauti au ughani ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaonyeshaje fursa kama hupati fursa? Kwa hiyo mama, kwanza nikupongeze kwa kutualika na kutambua uwepo wa washairi. Tumeshazoea kuona washairi wazee, lakini mimi sio mzee. Mimi ni kijana, lakini leo nadhani mashairi ya kina Shabani.
Mimi nataka niombe kitu kimoja. Mimi ni producer, labda niseme changamoto ambazo wanakutana nazo maproducer. Kuna malipo ambayo tunaenda kulipa bodi ya filamu na vitu vingi ambavyo tunalipia, lakini unakuta unapata kibali, lakini kuna baadhi, mfano kama sasa hivi nadhani tasnia yetu ya filamu haina uwezo wa kusema tutatengeneza mahakama, tutatengeneza polisi, tunafanya nini. Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie na ionyeshe katika sera ili tuweze kupata hizo vitu ambazo viko very sensitive kwetu sisi kama vile mahakama, polisi na hivyo vitu ambavyo vingine. Mfano labda hata kushuti barabarani. Kuna makampuni ya nje, watu wanatoka nje wanakuja kufanya hapa Tanzania kazi, lakini mimi nikisema tu niende maliasili kusema kwamba nikashuti tu hata labda Ngorongoro, sijui wapi huko, process yake inakuwa ndefu sana. Lakini kitu cha ajabu tunajiuliza, inakuwaje watu wa nje wakija, mnaona kabisa wameshutia hapa sijui Kilimanjaro, wameshutia katika mbuga zetu. Kiweke sera ambayo inaeleweka kwamba mtu anapotaka kushuti atoke hapa aende hapa ili aweze kufika mahali anapotaka kwenda.
Mimi naamini kwamba ili mwanamke aweze kufanya kazi yake vizuri, anahitaji hata mazingira yaliyomzunguka yawe mazuri, kwa sababu huwezi kufanya kazi yako vizuri wakati kwanza hujui unalala wapi. Huwezi ukafanya kazi yako vizuri wakati labda una changamoto ndogo ndogo, yani kuna vitu ambavyo ndani yako haviko sawa. Ingawa tunajua kwamba sanaa inaweza kukufanya wewe ukafika sehemu fulani, lakini utafikaje? Kuna kitu nataka nikiongelee. Nashukuru sana serikali kwamba ilitambua umuhimu wa sanaa kwa ujumla, wakatupatia nyumba, kwamba kuna makazi yako Mkuranga ambao walisema ni kijiji cha wasanii kwa bei rahisi sana ambayo watu wanamudu. Lakini pia kuna changamoto ziko pale. Nadhani kama kuna watu waliofika pale kwamba sawa, mmepewa sehemu hii, lakini miundombinu iliyozunguka pale inafaa kwa msanii kuwepo pale? Kwa hiyo ni changamoto ambazo ziko, unakuta kwamba pale hakuna umeme, barabara za kutembea kufika kule haziko sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba kile kitu ambacho kama kingekuwa katika miundombinu yake ingekuwa ni mizuri zaidi, wasanii wanajitoa kwenda pale. Ina maana kwanza utafanya hata akili yako ina relax kwamba nina sehemu ya kuishi ambayo ipo katika mazingira mazuri, hata kazi yangu nikaifanya katika misingi ambayo nitafanya kwa ubora zaidi, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nimekipata.
Sanaa ni kazi, tunategemea tuendeleze sanaa yetu kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa vile ambavyo vinavyoendelea labda katika sanaa yetu sasa hivi inashuka thamani kwa sababu ya namna ambavyo watu wanavyobehave kwenye jamii, ambavyo inaweza ikaleta matatizo kwa wazazi wasioruhusu watoto zao kuingia kwenye sanaa au kufanya sanaa kama kazi. Na kinachonisikitisha zaidi pia, viongozi au wanasiasa na nini wamekuwa wakiwatumia wale watu ambao wanavunja maadili katika sanaa, wamekuwa wakiwaweka kipaumbele zaidi, kiasi kwamba kila mtoto au kila binti sasa hivi anaingia kwenye sanaa anaona awaige wale, kwa sababu wale matendo yao wamefika pale, wako pale na waziri fulani kwa sababu ya namna ambavyo wao walivyo, wanavyobehave, the way wanavyovaa na skendo ambazo wako nazo, ambazo zote hizo zinatuharibia sanaa yetu kwa sasa hivi. Mimi nimemaliza chuo sasa hivi, lakini nafikiria kuingia kwenye sanaa kwa sababu naona kwamba nikiingia kwenye sanaa Ili nikubalike vizuri, nivae mavazi fulani, niwe na mtazamo fulani, niwe na watu fulani, niwe na vigenge fulani, ndio naona kwamba sasa naweza nikafanikiwa.